Kesho. Karibu sana.
Asante mwanahabari. Kubwa tu mbele yetu kesho kuna mchezo kubwa tu, kesho kuna mchezo ambao kila mtu anahitaji matokeo, lakini kubwa sisi tuna mahitaji makubwa kwa sababu nafasi ambayo tupo si rafiki kwa ligi. Kwa hiyo ugumu wa kwanza ni huo. Kingine tunajua tunacheza na timu gani, ikoje, Simba wakoje. Kwa hiyo tutaingia kwa hayo mawili, uhitaji mkubwa zaidi ya wao, tuko kwenye nafasi mbaya, alafu tunajua tunacheza na timu gani, Simba wakoje.
Maswali kwa mwalimu kuelekea mchezo wa kesho. Karibu.
Kwa majina naitwa Khalifa Adam natokea Channel 10. Kocha, hamjawa na matokeo mazuri sana ukiondoa mchezo wenu wa mwisho, na moja kati ya eneo ambalo limekuwa linawapa changamoto kidogo kwenye mechi ambazo hamjafanya vizuri ni eneo la ulinzi. Mnaenda kucheza dhidi ya Simba na wachezaji wazuri, lakini moja kati ya eneo ambalo Simba wamekuwa wanalitumia sana kushambulia ni eneo la pembeni mwa uwanja pamoja na katikati, na eneo ambalo pia mmeonekana kuwa na shida ni kwenye transition, mkiwa mmetoka kuwa na mpira mkiupoteza. Simba wameonekana kuwa na faida sana wakiwa wanashambulia kwenye eneo hilo. Ni nini ambacho tukitarajia kwa upande wa siku ya kesho kwa kuzingatia umuhimu pia wa mchezo kwa upande wenu?
Asante, asante. Kubwa tu tunajua tunacheza na timu gani, cha kwanza ni hicho, Simba wakoje, na wao pia wana udhaifu, sio kama timu bora moja kwa moja wanafungika, sisi tunafungwa, lakini tunajua tunacheza na timu gani. Wenzetu mechi zao zote hawajakosa kufunga. Kwa hiyo nasema kama ilivyokuwa udhaifu wa defense yetu tumefanyia kazi na tumeanzia mchezo wa juzi. Kwa hiyo kubwa ni hilo, tunajua Simba wana uchu wa kufunga kila mechi, wao wana score. Defense yetu tumeiandaa vizuri tu na tumeanza na mechi ya juzi, hatujaruhusu goli.
Swali la pili kwa mwalimu.
Mwalimu, umezungumzia ishu ya kujiandaa zaidi kimbinu, lakini Simba pia ukumbuke hajaruhusu goli hata moja kwa michezo ya ligi kuu, na so far mechi yako ya juzi ni ushindi wako wa kwanza. Pengine umepata homework gani kuelekea mechi ya Simba ambayo ina wachezaji ambao wana experience kubwa zaidi kuliko?
Hebu rudi tena, hebu rudi tena, samahani.
Swali samahani.
Nirudie swali. Mechi ya juzi umepata ushindi, lakini Simba mpaka hivi sasa hajaruhusu goli lolote kwenye ligi kuu. Lakini wewe eneo kubwa ambalo ulikuwa una struggle ni eneo lako la ushambuliaji, ukapata ushindi na magoli mengi. Pengine homework yako umeiweka wapi zaidi? Kwenye kwenda kushambulia sana au unatumia mpango gani ambao unahakika endapo ukiingia na Simba unaweza kupata at least sare ushindi?
Asante. Kubwa tu tunacheza na timu ambayo hata mchezaji mmoja anaweza kaamua matokeo. Sasa Simba wanao kama watatu, sisi kesho tutakuwa timu ya pili, au kama tafsiri ufahamu, tutakuwa hatujiuzi, hatushambulii kwa kukurupuka, tutakuwa watu wa pili. Simba pindi wana mpira tutakuwa tuna block, hatuwezi kukurupuka. Simba na watu karibuni watano wanaweza wakaamua matokeo kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kila mtu ataingia na plani yake. Simba kama Simba, Coast kama Coast.
Swali kwa mwalimu. Na mwalimu, labda umeleka naweza kumkaribisha mchezaji Miraji Abdalla aje kuzungumza na wanahabari. Karibu sana. Miraji, karibu.